Nichukue nafasi hii kukusalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Wanayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, yani Facebook, TikTok, kama umekaa kwenye Instagram, Mungu akubariki. Na uliyekaa kwenye Mzee wa Upako TV kupitia kingamuzi cha Star Times, Mungu akubariki. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe nisaidie tarehe ngapi leo? Tarehe 22 leo mwezi huu wa tatu. Tumebakiza siku 7 au 8 kumaliza mwezi huu wa tatu, na kesho ni Jumapili ya kwenda kuabudu kwa ndugu zetu wa Kristo. Niko hapa kukusisitiza kwamba chonde chonde, kesho usibaki nyumbani. Hakikisha kesho we baba unabeba familia yako mnakwenda kusali. We mama, kesho Jumapili hakikisha unabeba familia yako unakwenda kumwabudu Mungu kule ambako unabarikiwa. Unabarikiwa kwenda kuabudu Katoliki, Mungu akutangulie, kwa sababu haya madhehebu zote nyumba zetu. Unajua mimi ni mchungaji wa miaka mingi, na dini sio tu Mungu ameniita, lakini dini ni taaluma yangu. Nimesoma dini, ni mwanazuoni, ni mwanasaikolojia, mwanasaikolojia kubwa sana. Ukristo huu unatofautiana, tofauti zake ni ndogo sana, lakini asilimia kubwa Ukristo unafanana. Ukristo wa Anglikani, Ukristo wa Lutherani, Ukristo wa Katoliki. Ukristo ni Ukristo tu, wala hakuna mahala unasema hapa hakuna upako. Upako ni mtazamo wako tu. Madhehebu yote haya ya Kikristo yana upako, ni mtazamo wako. Kinachomata ni imani yako kwenye hiyo madhabahu. Ukiamini kuhusu Katoliki, Mungu anaweza kutokea. Ukiamini kuhusu Anglikani, Baptisti, Mungu anaweza kutokea. Hata ukienda kule ambako kunasemekana kuna upako, kama waamini hautaona upako. Amini, fuata zile kanuni za kibibilia, utamuona Mungu. Kwa kesho natoa rai kama mchungaji Tanzania nzima, toka wilayani, kwenye tarafa, kwenye kata, kwa mtandao huu unafika kwenye kote huko, sababu sasa hivi nadhani hapa naongea na watu sio chini ya 100,000. Kwa lazima katika 100,000 wako wengine Morogoro, wako wengine Dodoma, wako wengine Singida. Natoa rai ya kwenda kusali kesho. Kusali sio tu unaongea na Mungu. Kusali pia ni tiba kisaikolojia. Mtu anayesali kusali ni tiba, ni kuondoa nyongo ndani ya nafsi, pakanga, sumu ndani. Miongoni mwa njia za mtu kutoa sumu ndani ya nafsi yake ni kusali kunakopatana kuamini Mungu yuko. Mtu anayesali na anaamini Mungu yuko, hata kama Mungu hajamjibu, kitendo cha kusali tu tayari ni tiba. Mtu aliyekwenda kwenda kanisani na ambaye hajaenda, tofauti kubwa. Yule aliyekwenda kanisani kwa moyo wake wote anaondoka akiwa mzima, akiwa na afya ya akili, ameponywa moyo. Kwa hiyo natoa rai kwa jina la Yesu Kristo, kesho twende tukasali. Mnaokaa Tabata, Tabata kuna makanisa mengi pale, ingia moja makanisa yale sali. Nayekaa sijui Kinondoni, Mbagala, sijui wapi wapi, mnaokaa Dodoma, ingia mara sali. Kama ni dini ambayo baba yako alikuwa anasali hapo au mama yako alikuwa Mwangalikani, Mluteri, alikuwa Mkatoliki, nenda kasali.
Hata mnaokaa Kibangu, Ubungo hapa, Ubungo Kibangu, hapo chini kuna Lutheran, nenda kasali pale. Hapo pembeni kuna Nabii Malisa. Haya mengine yote si manabii, mauongo, si matapeli. Hizo ni porojo tu, propaganda za kidini za mwamba ngozi kuvutia kwangu, ambazo hazileti afya ya umoja, ya mshikamano kama Wakristo. Kunyang'anyana Wakristo na kutukanana haichangii umoja, haichangii upendo. Ndio najua dini ili dini istawi lazima watu wabaguane, maana dini zinaongoza duniani kwa kufundisha ubaguzi. Madhehebu yanaongoza duniani kufundisha ubaguzi. Ubaguzi mkubwa duniani huko kwa kabila, huko ubaguzi wa rangi, lakini huko ubaguzi wa dini. Hawa watatu hawa ni hatari sana katika azma nzima ya kujenga umoja na mshikamano. Ndio maana ukiendekeza ukabila, ubaguzi wa rangi, dini, basi hamtakosa kubaguana. Lakini kama ukibarikiwa ukisema hapana, mimi nasali kesho Jumapili nikasali kwa Chief Mwantembe kwa Mzee Upako, welcome, be free. Lakini sasa Mzee Upako bwana, Mzee Upako bwana, ndio simuelewi bwana, simuelewi kabisa. Hadi matapeli, sio ta. Cha msingi nenda kasali. Hata kama si kwa Mzee Upako, huko unakosema huku kuna Mungu, nenda na Baba akutangulie. Kile ambacho nakitafuta ndani ya kanisa kesho kikakuonekanie kwa jina la Yesu Kristo. Kesho, ibada ya kesho hiyo imetosha. Nimeshatoa maelekezo, nimenawa, sina hatia. Kama leo Yesu akirudi leo, ndamia mwalimu, nilitumia fedha yangu, TV, muda wangu kuwahamasisha ndugu zangu wakasali, hilo alikaidi. Maana haya hii hamasa ninayotoa hapa ni talanta Mungu amenipa. Ni talanta Mungu amenipa, watu waende kusali. Msiwe kama Mishaeli. Mishaeli hajulikani dini gani, Michael sijui hajulikani zaidi. Asali yule bwana. Si mnajua Mishaeli? Asali. Anaweza kuja kanisani akaisha mlango. Mlango anaona ule pale. Lakini kuingia kanisani, yaani kwa kanisa ni kama kituo cha polisi. Kwa hiyo na hata yeye namwombea dua bwana Michael, Mungu ampe moyo wa kuabudu. Muombea dua. Anapenda kwenda kusali. Sasa hiyo imetosha hiyo. Volume 2 utaratibu wa kesho. Kesho nitagawa, nitakuwa na ibada kwanza dakika 10 au dakika 20 mahususi ya kuomba kwa ajili ya zaka, malimbuko, sadaka za hiari ambazo tumekuwa tukitoa tangu mwaka umeanza, ili Bwana akubali sadaka zetu kama Abel, kama Kornelio, ili Bwana akubali sadaka zetu kama Baba Ibrahimu katika mlima Moria. Maana katika zaka iko ahadi ya Mungu kufungua milango iliyofungwa, yeye kupambana upande wetu dhidi ya adui yetu maskini, kubariki juhudi na maarifa yetu. Ndio tuna juhudi, tunalima na viwanda, tumeajiriwa serikalini na sekta binafsi. Nahitaji Mungu atubariki. Lakini pia kesho nitagawa maji ya upako na sabuni za upako, kwa maana nimeombea, nimebariki. Sasa hiyo usikuze sana mambo, sabuni tu, sabuni tunaoga ili tu uchafu utoke. Sasa usikuze mambo sana. Sasa sabuni za upako baada ya usikuze mambo, si sabuni. Utakaponawa kwa imani, Mungu Baba akutakase. Atakutakasa na kila balaa na laana na mikosi ya dunia, hasa wewe uliokusudiwa. Kesho itakuwa ibada yenye moto na nguvu za Roho Mtakatifu, ibada ya kuwafungua waliofungwa na makongo ya utumwa, Ibada ambayo kwayo Baba ataitumia kuongezea maarifa. Maana maarifa ya Mungu kuwa nayo ni mtihani uliowashinda wengi. Wayahudi walitembea na Mungu jangwani miaka 40. Inasikitisha. Kwa miaka 40 hakuzifahamu njia zake zaidi ya matendo yake. Aliambulia kujua njia za Mungu alikuwa Moses peke yake, lakini wote wale hawakujua njia za Mungu. Na ndio maana hawakuacha kujikwaa na kuanguka. Walikuwa waendi muda mrefu, wanajikwaa, wanaanguka, wanakumbuka Misri na vitunguu saumu nini, hawakujua njia za Mungu. Kwa kesho utajikita kukuongezea maarifa. Ndani ya maarifa kuna uhuru, tena uhuru endelevu. Mwalimu Yesu Kristo Mwokozi wetu alisema, mtaifahamu kweli na ndani ya kweli hiyo mtakuwa huru. Ufahamu huleta uhuru dhidi ya mapepo, uchawi, kuzimu na kadhalika. Ili tuwe watu wazuri katika mambo ya uchumi, lazima tuwe na elimu. Ili tuwe watu wazuri katika mambo ya kilimo, lazima tuwe na maafisa kilimo waliosomea kilimo SUA kadhalika. Ili tufanye vizuri katika mambo ya maombi, dua na sala, lazima tumjue Bwana Mungu wetu. Anasema ukitaka kuona mema yanakuijilia, basi mjue sana Bwana Mungu wako, ndivyo mema atakavyokuijilia. Usikazani tu kukimbia kwenye maombezi, kuna kule, kuna kule, unaombea kufanikiwa unakimbilia kule. Tumia pia njia nyingine. Nimesema Jumapili, wakati wote unapokwama usibadilishe mpango, badilisha njia. Usijikite tu kwenye kuombewa. Kuombewa ni finishing. Kuombewa kuna maana sana kwa mtu ambaye anamjua Bwana Mungu wake. Ukitaka mema ya kuijilia, ya fedha na dhahabu, mema ya nchi ya mkomamanga na shahiri, mema ya nchi inayofuka shaba na chuma, mjue Bwana Mungu wako. Na hapo watu wengi wanaangukia pua na hawataki. Ukitaka kuona Wakristo wanakwazika, anza kuwafungulia Biblia. Hawataki. Wanataka tu sarakasi, sijui baba yako alikuwa mchawi, sijui kuna hirizi kwenu, sijui na sarakasi tu. Na hizo sarakasi mimi kwa uzoefu wangu haijai kumsaidia mtu, inakuwa ni porojo tu. Lakini kitu ambacho kinaweza kukusaidia na msaada endelevu ni kumjua huyo Mungu wako. Kukataa kumjua Mungu na kuendelea kumuomba kusaidia, wewe ni mshirikina. Washirikina hawataki kumjua Mungu. Wenyewe wanataka tu nguvu za Mungu wasitumie katika mambo ya uchawi. Wewe ni jambazi. Majambazi hawataki kumjua Mungu. Wanakwenda kuiba, wanasema Mungu tusaidie. Kadhalika unayekwenda kuwa kwenye maombi na maombezi na kusali, hali unasita kumjua Bwana Mungu wako, wewe unakuwa mshirikina tu kama jambazi. Mjue Bwana Mungu wako. Mungu anamwambia Joshua, Joshua mlango wa kwanza, maneno haya ya Torati yasihami, yasitoke kinywani mwako, ndivyo utakavyostawi. Unahitaji kustawi, ndoa yako istawi, basi mjue Bwana Mungu wako. Unataka biashara istawi, mjue Bwana Mungu wako. Maneno yake yasitoke kinywani mwako, yaseme, yaimbe, yacheue, yatafakari. Utaona unastawi. Mapepo, mashetani yanakukimbia, baraa zinakuachilia. Kwa kesho, pamoja na kugawa sabuni za upako na maji ya upako, lakini pia nitakuwa na muda wa kufundisha kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Tumefika umbali huu kwa sababu sio tu ya maombi, kwa sababu ya maarifa na ufahamu. Kwa mfano, ukiambiwa tu nitakuombea kuwa tajiri, wanang'aka. Huwezi kuwa tajiri kwa maombi. Sababu nini? Hawajui, hawana maarifa. Huwezi kuwa tajiri bila maombi. Nenda uendako. Juhudi peke yake, maarifa peke yake, bila dua huwezi kuwa tajiri. Tena unaweza kuwa tajiri bila kazi, kwa dua tu. Ukatoka tu hapo ukapata dili, ukutegemea ukawa maskini, ukawa tajiri. Ukitaka upate mali za dunia, tangulize Mungu kwa maombi, kwa imani, kwa dua na sala. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.